Tanzania, mimi ni James John Jamali JJ na hii ni JamaTv, na leo tuko na mdau mshabiki wa mnyama Simba anaumia kwelikweli na matokeo ya jana ya Azam. Anatuelezea Azam shida jana ilikuwa wapi?
Kwa upande wangu mimi kwa game ya jana nilivyoitazama, Azam kuna vitu ambavyo wanashindwa kutupa mashabiki wa mpira. Kitu ambacho mashabiki wa mpira wanashindwa kutupa ni matumaini ambayo sisi tunayatarajia kutoka kwao, lakini wao wanashindwa kufanya yale ambayo sisi tunayahitaji. Kwa mfano, sajili zao zilikuwa nzuri za mbwembwe, sajili zao zinaita, ukisikia kwenye magazeti, ukisikia wanavyoelezea waandishi wa habari, unaona kabisa Azam ni timu kubwa, timu bora ambayo itaweza kufanya vitu vizuri. Lakini matokeo yake, majibu tunayapata uwanjani. Kile ndo jana kilichotokea, mashabiki wameondoka wanalia, wengine hatumtaki kocha, wengine viongozi. Kwa hiyo kila mtu ameondoka na jambo lake, lakini moja kwa moja katika game ya jana kwa mimi nilivyoitazama, Azam walianza vizuri kipindi cha kwanza, walidominate fresh, wakapata ndani ya dakika 10 wakapata goli zao mbili za haraka, ila walishindwa kuzilinda. Mwalimu alishindwa kufanya maamuzi ya haraka alipoona katikati. Ukiangalia pale kwa mfano kama Akaminko alikuwa amesha tayari, game ilikuwa imemkataa ya zaidi, pia game ilikuwa imeshamshinda, na ukiangalia ametoka katika majeruhi. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo alivifanya mwalimu hakutaka kuviangalia kwa kina ili aweze kuisaidia timu, ikamgharimu. Ameweka watu ambao tayari wameshaonekana wameshindwa kwa uoga sijui au hofu sijui, lakini alishindwa kufanya sabu ya haraka mapema ili aweze kurekebisha mpango. Watu wameshashinda goli mbili, uhakika wa kushinda wanao, lakini wameshindwa kukava vizuri zile nafasi ili jamaa wasiweze kupata goli. Jamaa wamekaa mchezoni, wamecheza pasi nzuri, fitness iko vizuri, dribbling iko vizuri, wameweza kuscore goli, wakarudi mchezoni vizuri, wakaanza kupoteza muda ili waweze kupata matokeo ambayo ya penati, na penati hazina mwenyewe. Wale waliamini hivyo kwa sababu unajua ile game iliyopita kule kuna makosa golikipa ambayo aliyafanya.
Ndio.
Makosa golikipa ambayo uliona mwenyewe jinsi alivyokuwepo, fitness ya magolikipa haikuwa sawa. Kwa hiyo walijua kabisa kwamba goalkeeping kwao hawako vizuri, na wameziangalia baadhi ya mechi za Azam, nafikiri wameziona kwamba goalkeeping haiko sawa. Kwa hiyo walivyoangalia wakaona watu tukienda kwenye matuta tunawaua, na wakiangalia wako ugenini, wakaja wakatumia kile kile na kile walichokiwaza moyoni mwao kweli wamekifanyia matokeo na tumeona wameenda kwenye penati, watu wameshindwa confidence ya kupiga penati, wanapiga penati kama vile wanatupa. Watu wamekuja wamechukua, wamepiga penati nzuri za kiufundi, wamechukua ushindi, wanaongeza katika hatua nyingine. Azam tumebaki wamelala yoo. Ni mambo ambayo ya ajabu sana. Lakini mi kuna kitu ambacho nakiona bado hakiko sawa katika
Kitu gani hicho? Wewe kitu gani ambacho unakiona hakipo sawa kwenye klabu ya Azam?
Azam. Kwanza wanatakiwa watuambie mashabiki wa mpira wa Tanzania kwamba wao wanasajili kwa ajili ya kukuza brand yao au wanasajili kwa ajili ya mpira ili waweze kufika mbali, kwa sababu mwaka jana umeona walikuwepo katika gemu hii, lakini vile vile wametoka katika hatua ya awali, na mwaka huu hawa jamaa waliocheza nao jana ni timu ambayo ndio mara yao ya kwanza wanashiriki hili kombe, lakini pia wamewatoa. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanajirudia. Mimi nafikiri jambo la kwanza wanabadilisha sana makocha, hawachukui msimu wakabadilisha makocha. Jambo la pili unaangalia mfano wamemwacha yule goalkeeping coach yule Daniel ambaye ameenda Simba. Umeona Ally Salim alivyotengenezwa, fitness fresh, penalty anacheza, uwezo anao. Yani kuna kitu amebadilika Ally Salim, wewe mwenyewe kama mshabiki wa mfuatiliaji wa mpira umeona eh. Sasa wao wamemwacha, na ukiangalia Azam wana pesa, wana uwanja, yani ndio timu tajiri ambao wana kila kitu, lakini wanashindwa kumaintain jinsi gani ya kuendesha timu. Kosa liliopo katika utendaji. Unajua ninavyosema overconfidence namaanisha nini? Yaani ni mtu ambaye umezoea kwamba wakati wanacheza game ya ugenini walipata 2-1, si ndio? Waliwasoma wale jamaa wakaona tukienda nyumbani tunamaliza mechi. Ni ujinga wa kizamani ambao hata Simba leo kutugharimu. Ile na Galaxy. Tumeshinda mbili nyumbani ugenini, tunakuja tutawapasua, kuja hapa tukapigwa comeback. Na watu wakapoteza, si ndio? Hii ndio ilipotokea Azam. Wamepata dakika tumalize mchezo mapema. Wameumaliza mchezo kabla ya dakika 10, si ndio? Dakika 10 zile wana goli mbili, wameshindwa kukilinda kile kidogo walichokuwa nacho. Umeona? Wanataka waende wakakitumie zaidi, waongeze kipato zaidi, wakaja wakasababisha goli wakapata jamaa goli moja. Umeona? Lile ni kosa kwa sababu walipopata goli mbili wao walitakiwa walinde. Kocha aliongea nao nini? Ndio maana nikasema mimi namlaumu sana kocha kwa sababu uliwaambia nini wachezaji wako kabla ya mechi? Je, tukipata goli mbili ambazo zinaweza kutuvusha tufanye nini? Umeona? Na je, tukifika kwenye matuta tufanye nini? Lakini ukiangalia Azam kama hawana maandalizi. Angalia upigaji wa penati. Jinsi watu wanavyopiga penati, anapiga kama amelewa. Yaani mtu anaigusa tu ili mradi iende. Anaipiga penati ambayo hata mimi mwenyewe nikipewa pale na score goli fresh tu na bila shida. Umeona? Ukiangalia jinsi ambavyo Fitness ya wachezaji wanaonekana kabisa hawana fitness. Kwa hiyo kwa ufupi, benchi la ufundi kwa ujumla lijitathmini, liangalie linaipeleka wapi Azam, nchi ya ahadi au linawapeleka kuzimu, na bila shaka linawapeleka kuzimu.
Ni maneno ama maoni hayo ya mdau akielezea kile ambacho amekitazama jana katika mchezo wa Azam dhidi ya Bahir Dar Kenema ya kule Ethiopia na Azam akiweza kuondoshwa. Hii ni JamaTv. Mimi ni James John Jamali JJ na nyuma kamera leo yuko Jotham Mbaruk Rished.